Bwana, ayawi ayawi mwisho yamekuwa. Leo ndio ile siku ambayo ilifahamika kwamba watu wote wasiende shule waje utazame mchezo wa nusu fainali. Ni hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tayari kuenda kuiangazia mechi kubwa, mechi ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans na Marumo Gallants. Na hapa niko na wachambuzi wa mchongo, wao wamefika tayari kwenye uwanja huu, wanaenda kueleza nini kuhusiana na mechi yenyewe. Bwana, inakuwaje?
Unyama kabisa yani, unyama.
Kama kawa.
Na tunasema ni Green man sharp sharp.
Bwana, hiyo ambao si wachambuzi wanaelewa nini shida yake.
Yeah. Hiyo ni tashwishi kwa sababu tunamkaribisha, kwa sababu hili ni jambo la taifa. Sasa hatuegemei upande sasa sijui nini, hii tumeungana. Wa upande wa huku, wa upande wa huku wote, sijui na Ngwanda na Mungo, sijui nini, wote wameungana kwa ajili jambo la taifa litimie.
Hapo hapo kuna watu hawajaungana wewe.
Sasa
Wanasema mtu lazima afe ili watu wote warudi hapa wapiganie hapa.
kaka, sehemu ya kiungo ikikusaliti isikusumbue, unaizika. Sehemu ya kiungo ikikusaliti isikusumbue, unaizika.
Unaizika. Bwana, kwa uchache mchezo huu unauonaje?
Yeah.
Marumo hawaubezi mchezo, wana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba hapa walau wanatoka na sare tu. Kwa upande wa Young Africans ni lazima washinde magoli matatu aidha mpaka manne kama itawezekana. Vipi kwa mchezo huu mchambuzi?
Mtelezo. Mtelezo kwa sababu naona kama mwalimu ataweza kutumia mbinu ya kikulacho kinguoni mwako formation, anaweza akawini huu mchezo, sababu akimtumia Mayele kwa mbele akiwa anapigiwa pasi za mwisho kabla hajafunga, akiwa amebaki hata na goalkeeper, inabidi arudi amrudishie Diarra kwa ajili ya kuwahadaa ili wamuone Mayele kumbe ni mwenzao, ili baadaye itakapopigwa pasi ya mara ya pili kwenda kwa Mayele akitupia ndio wanakuja kushtuka. Young Africa wanakuwa tayari wamepata goli.
Unawaambia nini mashabiki ambao watakuwepo jukwani waangalie mifumo ya aina ipi? Najua leo kuna mifumo ambayo umeiandaa majina, mfumo upi na mfumo upi?
Benchi ndefu formation. Benchi ndefu formation ile ndio waiangalie sana, kwa sababu Marumo ni wazuri sana wanapokuwa benchi na ni wazuri sana wanapokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwa sababu wenyewe waga wanasikiliza mapiano muda wote, ila wanapoingia mle uwanjani, yani sijui nisemeje, yani wanapoingia mle uwanjani unawaona kabisa ni mdebwedo. Kwa hiyo hii Yanga isiwatishe wale jamaa waga wana troti masaa yote, hawakaagi benchi, wananyanyuka wana troti, wana troti, sio tu wana troti, la hasha, wanakuwa wana feelings za mziki wa mapiano. Kwa hiyo unaweza kuona wana troti kumbe wanacheza amapiano. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Anasema hivi, amapiano ndo wanachokiwaza sana hao, hata akiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Yeah.
Vipi kwanza mechi yenyewe hii pale mmeanikiza vya kutosha, mchezo utakwenda kuwa mgumu. Uchambuzi wa dakika mbili tu.
Kwanza mchezo wa leo ni mwepesi kwa sababu jina la Marumo limewaponza. Kwa Wajaluo Marumo ni manake nimeisha. Kwa hiyo Marumo wamekuja kurumo Dar es Salaam. Kwa hiyo tuseme kwamba Marumo wameshaisha sasa hivi. Kwa hiyo Yanga wanaanza kuzika tu, ila mtu aliyekuja kucheza naye shaisha. Na kingine, baada kwanza ya mechi umeona mvua, na unajua palipo na mvua kwa Mkapa mgeni hatoboi. Ulimuona Monasri. Kwa hiyo mvua manake kama walikuja na zile dawa za wazuru za Madiba tayari zimenyeshewa na mvua zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi ni kiwango sasa Mayele atateleza, kina nani kina Msonda leo watafunga magoli mengi. Na mechi ya leo na kuibia siri ni tatu.
Nibie. Bwana wewe umepata wapi hizo tatu?
Goli tatu. Kwenye mvua lazima goli ziwe mbili. Sio, umeelewa? Lakini nani anafungwa? Lakini mvua leo sio kubwa sana. Kwa hiyo jinsi mvua inavyokuwa kubwa na magoli yanapungua. Ili ikiwa ya kawaida zinaanzia goli tatu. Umeelewa?
Watatumia mfumo gani hapo kuzipata goli tatu?
Yanga watatumia mfumo wa Azinja ama Superlisa ama Superstar, umeelewa? Jana kwenye mazoezi walikuwa wanafundishwa kina Mayele namna ya kusema ama superstar ne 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 Azinja. Kwa hiyo wakianza kufanya hivyo, ukimwona mchezaji wa South Africa wa Madiba akichukua tu mpira, Mwamnyeto ameshaambiwa we usimkabe, mwambie tu Azinja, lazima atamalizia ama superstar na aacha mpira.
Asante sana.
Tashwishi kweli kweli.
Haya bwana. Bwana, umewasikia wachambuzi wa mchongo kile ambacho wamezungumza kuelekea kwenye mchezo wa nusu finali Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Hapa ni katika uwanja Estadio de Benjamin William Mkapa. Tayari tumeshatua timu kama Super TV, tumekusogezea anga yako. Ishi na mimi Juma maarufu Super Sub Striker, nyuma ya kamera ni mwenzangu Abu. Utakuwa nami wakati wote.